Viongozi wa muungano wa wanazuoni Afrika wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kushinikiza kuachiliwa mara moja kwa mmoja wa wanazuoni hao anayeshukiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi eneo la Ngong jijini Nairobi. Wakiongozwa na muasisi wa Umoja wa Wanazuoni wa Afrika Sheikh Abu Hamza, wanazuoni hao wameeleza kuwa mwenyekiti wao ambaye pia ni wakili na mhadhiri Hassan Nandwa amesemekana kutekwa nyara tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu majira ya saa 1 jioni hadi kufikia sasa hakuna taarifa yoyote ya kumhusu.
Tuko hapa kuitaka serikali ifanye haki kwa wakili na mtaalamu ambaye ni mwalimu katika university Profesa Hassan Nandwa aliyeshikwa mpaka sasa hivi hakujajulikana kwa nini ameshikwa. Sisi twaitaka serikali, twamtaka Rais Uhuru Kenyatta aingilie kati, kwa sababu hii nchi ina mahakama, ina nidhamu. Ikiwa mtu yoyote amefanya kosa lolote, basi kufuate nidhamu za kisharia, za kikanuni, sio watu washikwe kiholela. Twataka yeye aachiliwe, sio yeye tu, na Waislamu wote waloshikwa ambao wamepotezwa twataka waachiliwe,
Wakiongea mjini Mombasa, viongozi hao wameitaka serikali ikiwemo idara ya polisi kufikisha mhadhiri na wakili Hassan Nandwa kotini iwapo ametuhumiwa kwa makosa yoyote. Hata hivyo, chama cha mawakili nchini LSK, familia na baraza kuu la mawakili wa Kiislamu nchini limeeleza kuwa kukamatwa kwa Profesa Nandwa kumejiri baada ya Nandwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Central kuhusu mmoja wa wateja wake ambaye anaitwa Bwire Oliancha anayetuhumiwa kutekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi muda mchache tu baada ya kuachiliwa kutoka gereza kuu la Kamiti.
waachiliwe. Sababu sisi tuko katika nchi tuamini kwamba rais aweza kutoa direction sasa hivi Profesa Hassan Nandwa akaachiliwa. Kwa hivyo sisi twamuomba rais aseme na vyombo vya usalama huyu bwana aachiliwe, kwa sababu sisi tunaona hii ni dhulma twafanyiwa Waislamu, bali hata Wakenya wengine, kwa sababu hili jambo la kupotezwa sasa limeenea, limekuwa ni watu wengi wanaopotezwa. Kwa hivyo ombi letu, tunaungana na wanazuoni wa Kiafrika wote, akiwa huyu ni chairman wetu katika Kenya. Kwa hivyo huyu ni mtu anaheshimika kiulimwengu, Kiafrika mzima anatambulikana. Huyu ni chairman wa wanazuoni wa Kenya, wa Afrika mzima. Kwa hivyo si haki mtu kama huyu kudhalilishwa kinamna yoyote. Ikiwa kuna sababu ya makosa yoyote aliyofanya kwamba anamwakilisha mtu, serikali ilikuwa haitaki mtu yule aakilishwe, basi serikali yataka iseme fulani akishikwa lawyer asiingilie kesi ya mtu fulani, tuambiwe. Lakini kushikwa watu kiholela, hili hatulitaki, na tunataka president aingilie katika masala haya. Wassalamu alaikum.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.